Baada ya muda kupita, hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa shauku kubwa, ambapo matamanio ya wadau na wapenda soka barani Afrika imefika tamati katika usiku wa Desemba 11 mjini Marrakesh nchini Morocco, baada ya shirikisho la soka barani Afrika kutangaza washindi mbalimbali wa tuzo zilizokuwa zikiwaniwa kwa upande wa wachezaji na klabu pamoja na wakufunzi waliokuwa katika kinyang'anyiro hicho cha kugombea tuzo hizo. Ulikuwa ni usiku bora ndani ya bara Afrika uliowakutanisha pamoja nyota wa bara la Afrika wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya na nyota wa ndani wanaocheza soka la kulipwa katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika. Katika hafla ya tuzo hizo, CAF imetangaza majina ya nyota tofauti tofauti waliokuwa wakiwania tuzo hizo, ambapo kwa upande wa wachezaji wa ndani Percy Tau Muzi wa Al Ahly amefanikiwa kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka 2000, tuzo ya mchezaji bora wa mwaka 2023 akiwashinda Fiston Kalala Mayele wa Pyramid FC pamoja na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns. Percy Tau katika msimu uliopita alifanikiwa kuisaidia klabu yake ya Al Ahly kutwaa taji ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huku nyota wa Napoli na timu ya taifa ya Nigeria Victor Osimhen ametangazwa kuwa mchezaji bora wa Afrika baada ya kuwa katika kiwango bora akiwa na klabu yake ya Napoli, ambapo alifanikiwa kuisaidia timu hiyo kutwaa taji ya Serie A msimu uliopita. Victor Osimhen amewashinda nyota wa Liverpool na timu ya taifa ya Egypt Mo Salah pamoja na mlinzi wa kulia wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG pamoja na timu ya taifa ya Morocco Achraf Hakimi. Na kunako katika ngazi ya klabu, National Al Ahly imetoa tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume ya mwaka ikizishinda klabu za Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini pamoja na Wydad Athletic ya nchini Morocco. Al Ahly ndio bingwa mtetezi wa CAF Champions League na ndiyo klabu iliyotoa makombe mengi ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika misimu tofauti tofauti. Kwa upande mwingine, klabu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns imetoa tuzo ya timu bora ya wanawake ikizishinda AS FAR pamoja na klabu ya wanawake ya Sporting Casablanca. Tuzo ya timu bora ya taifa kwa wanaume imekwenda kwa timu ya taifa ya Morocco ikiwapiku timu ya taifa ya Senegal pamoja na timu ya taifa ya Gambia, ambapo Morocco pekee ndiyo timu iliyoweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia na kufanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali moja kwa moja ikatinga nusu fainali katika michuano ya kombe la dunia, wakati timu ya taifa ya Senegal yenyewe iliishia katika hatua ya makundi pekee katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika huko nchini Katari. Mlinda mlango wa klabu ya Al Hilal na timu ya taifa ya Morocco Yassine Bounou ametoa tuzo ya golikipa bora wa mwaka na huku akiwapiku Mohamed El Shenawy wa Misri na Andre Onana wa timu ya taifa ya Cameroon. Yassine Bounou ametoa tuzo hiyo baada ya kuisaidia timu yake ya taifa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia na kuwa taifa la kwanza kutoka bara la Afrika kutinga katika hatua hiyo katika historia ya mpira wa miguu ulimwenguni. Naye kocha wa timu ya taifa ya Morocco Walid Regragui ametunukiwa tuzo ya kocha bora wa mwaka. Walid ametoa tuzo hiyo mara baada ya kuwashinda kocha wa timu ya taifa ya Senegal Aliou Cisse pamoja na Abdelhak Benchikha wa USM Alger ambaye kwa sasa hivi ni kocha wa klabu ya Simba. Walid amekuwa na wakati mzuri baada ya kuisaidia timu ya taifa ya Morocco kucheza na kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia na kuandika historia ya kuwa taifa la kwanza kutoka barani Afrika kutinga katika hatua hiyo katika historia ya soka duniani. Mshambuliaji wa klabu ya wanawake ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Nigeria Asisat Lamina Oshoala ametunukiwa tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa wanawake ikiwa ni tuzo ya pili mfululizo na tuzo ya sita mara baada ya kutoa tuzo hiyo mwaka 2022. Oshoala ndiye mwanasoka bora barani Afrika kwa mwaka 2023 kwa upande wa wanawake akiwa tayari ameshinda tuzo hiyo mwaka 2014, mwaka 2016, mwaka 2017, 2019 akitoa tuzo hiyo pia pamoja na mwaka 2022 ambapo alitoa tuzo hiyo. Baada ya tuzo zote kutolewa, shirikisho la msoka barani Afrika CAF lilitangaza kikosi cha nyota 12 wanaounda kikosi bora cha mwaka katika bara la Afrika. Katika kikosi hicho nyota wanaocheza soka la kulipwa barani Afrika hakuna aliyofanikiwa kupenya katika kikosi hicho. Lakini kwa wakati huo, wakati hafla hiyo ikifanyika mjini Marrakesh, shirikisho la soka nchini Algeria lilisusa kufika katika hafla ya utoaji wa tuzo za CAF, ambapo rais wa shirikisho la soka nchini humo Walid Saidi alikataa mwaliko kutoka kwa rais wa CAF Patrice Motsepe kwa kile kinachodaiwa Algeria hawakupendezwa mara baada ya mchezaji wao Riyad Mahrez kukatwa na kushindwa kuingia kwenye orodha ya wachezaji watatu Walioweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora barani Afrika, huku wao wakiamini kuwa Achraf Hakimi, Mohamed Salah pamoja na Osimhen hawamfikii mafanikio Mahrez ambaye msimu uliopita akiwa na Manchester City alihusika katika mabao 28, alitoa taji ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na kombe la ligi pamoja na kombe la FA kwa mwaka 2023. Hii ni Mawengi TV, mimi ni Karebo Mashaka. Endelea kutazama video zetu, kulike na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.